Mwanao nani, watoto wa siku hizi nyie, hamna baraka, hamna baraka, hamna baraka, hamna baraka. Watoto wangu hamna baraka. Baba anasema hata akishazeeka huyu wakati wake umeisha, wakati wake umeisha, umeisha sawa, lakini umalizie basi aende zake, amalizie aende zake. Maana sisi tunamaliziwa tunaondoka, nyie mnabaki. Sasa nyie mnaibaki jamani, mtuonee huruma jamani, mtuonee huruma jamani, wazee wenu jamani. Haya, asanteni. Sina kitu cha kuwapa wanangu, ningewapa lakini sina kuku wala sina nini. Nakaa tu, nakaa tu, nakaa tu, mradi kuna kucha basi nakaa. Nashukuru Mungu ananipa chakula nakula, mke wangu ananipikia vizuri nakula basi na basi, nashukuru Mungu basi.
Na mke wako pesa anapata wapi ya kupikia? Mke wako pesa anapata wapi hapa anakupikia?
Pesa zake anapata mwenyewe kwa nguvu nguvu zake, vibarua. Afanya vibarua huyu kwa Waswahili huyu. Kuna Waswahili wana hela humu. Wafikiri kuna Waswahili wako kama mimi. Wana hela zao.
Na hajawahi kukunyanyasa hata siku moja.
Hata siku moja wala mimi sijawahi kumnyanyasa mtu. Hata siku moja sijawahi kumwambia mtu sijui nigombane naye sijui na nini. Wananchi hawa nakaa nao vizuri tu. Nakaa nao vizuri. Nakaa nao vizuri.
Enda kule ndugu tulienda na ndugu yake mmoja hivi. Tumefika kule amesemaje 200,000 tumpeleke. Nikaona kimya. Hata wajaja tena. Wakija wanamwangalia wanaondoka, mmoja huyo, wengine siwaoni.
Na watoto.
Wasema watoto ndio hivyo wakija.
Hao waliokuwa wanakuja na kina nani?
Simon mtoto wa dada yake, Simon. Simon.
Watoto?
Watoto walikuja Bahati na mume wake.
Ana watoto wangapi?
Alikuja. Kwa mama mwingine watoto watatu. Kuna Joshua, Bahati na Neema. Neema nashukuru akija akikaa saa nyingine anarusha 15,000 Neema au 10,000 Neema. Ila muda anachukua muda kwa sababu kazi hana. Na Bahati akija anakuja na 15,000. Na siku moja alimletea jogoo ndio moja kwa moja mpaka nikiwapigia simu waongee na baba wanakata. Kile nikiwapigia simu wanakata, labda mimi naomba msaada. Kwa Mbezi hapa Dar es Salaam. Wa kiume ndio hawajaonekana mpaka leo, mpaka wamezaliwa hao hawajawajua. Mimi naomba tu huyu ni baba mzazi. Hata hawana kitu waje wamuone. Sababu wanavolia, wanavolalamika kuwatajia majina yao sio vizuri.
Mama sema hiyo.
Mimi naomba kampuni anisaidie shida ninayopata. Naomba wanisaidie. Watanzania naomba wanisaidie msaada, wanisaidie. Serikali naomba wanisaidie. Makasi. Nashukuru sana kwa kuniletea mizigo hii. Nilikuwa napata shida sana na mzee kufua. Napata shida sabuni. Sasa nimeshukuru nimepata sabuni hapo. Nitafua nguo zake bila wasiwasi.